Seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko hii leo amewaokoa mayatima zaidi ya 68 dhidi ya kufurushwa kutoka kwa makao yao ambayo yamekuwa yakiishi kwa muda wa miaka 20 kufikia sasa. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa makao hayo Gloria Ndung'e, amedokeza kuwa kumekuwa na mvutano baina yao na mwekezaji mmoja alitaka kumiliki ardhi ya makao hayo. Akiingilia kati kesi hiyo, Seneta Mbuvi aliwataka waendelee kuishi kwenye ardhi hiyo inayozozaniwa, huku akisema kuwa atawasilisha kesi rasmi mahakamani hapo kesho. Sonko pia aliwatunukia mayatima hao msaada wa chakula wa kuwakimu kwa muda wa mwezi mmoja ujao.
Sisi hapa tumesalia watoto, tumelelea watoto hapa na tulitoka huko kunaitwa ex-Grogan kari along Kirinyaga Road, na tuletwa hapa ni magari ya City Council na NCCK wakatuweka hapa. Sasa tumekaa hapa kama community.
Na nilianza na orphanage 2006 na watoto 7, na kwa saizi niko na watoto 68 wale wanakaa hapa, wanakula hapa, wanakunywa na wanaenda shule.
Kwa makaratasi ile tumeona, uchunguzi ile tumefanya, hii ardhi ni ya umma. Hatuwezi kubali ardhi ya umma inyakuliwe na any developer ama any organization.